Pataje? Unakuanga thawabu. So huyu itabidi sasa nimwache kwa mkono ya mtu mmoja hapa nishughulike na yeye. Alonzo, hakikisha huyu aingie shule. Sawa? Make sure usome. Sawa sawa. Wacha asome. Niweka mjumbe wenyu, na kama mjumbe wenyu mimi ni servant wenyu, na nilisema ya kwamba ile kidogo yenye iko mimi nitaleta kwa ground ili watoto wetu wasome, na nitahakikisha nifanye hivyo mpaka hao watoto wetu pia wakuje wabadilishe maisha ya watoto wengine wenye watakuja after them. Sio ni sawa? Tulipeana hapa Soweto around 12,000 forms. 12,000 forms ilikuwa mingi sana. Soweto ndio ilikuwa the highest, na mlikuwa mmeona ile crowd yote. Pesa yenye iko haitoshi applicants wote kwa constituency nzima. Kwa hivyo chenye nilifanya, niliamua ya kwamba wengine wapate sahi, pesa ikitumwa in 1 month time, hata kama ni 2 months time, tena nitarudi hapa nipatie wale ambao hawatapata siku ya leo. Last time tulitumia hiyo njia na this time pia hivyo. Bora nisirudi hapa kupeana forms tena kama wale ambao hawakupata raundi hii on time bado hawajapata. So mniruhusu next time nirudi nimalizane na wale pia. Sio itakuwa ni sawa? Manake watoto wetu wote ni sawa mbele ya Mungu. Mimi kama kiongozi siwezi bagua mtoto yeyote. Na kama ulichaguliwa, nilikuwa nimekutumia message nikakwambia umefaulu kujia cheki yako. Hiyo message mimi ndio nilituma hiyo message, na ilikuwa inakuambia kwamba ukujie cheki yako jana, ilikuwa nakwambia leo. Leo asubuhi nikakwambia kujia cheki yako sahihi. Wangapi walipata hiyo message? Very good. Na tena kwa wale ambao hawakufaulu kupata this time, haimaanishi hautapata bursary check. Inamaanisha tu time yako kwa bahati mbaya, kwa sababu ya pesa ilikatika. Sasa pesa ikiletwa tena nitakupatia check. Lakini wewe pia kwa heshima nilikuwa nimekuambia kwa message ya kwamba haujafaulu kupata raundi hii, lakini naenda kukuorganizia check yako. So nitarudi hapa tena bado nikupatie check. Wangapi wanakubaliana na hiyo mambo? Now, wangapi niliwaambia haujafaulu kupata check? Naona yule mzee wetu ako very honest. Kuna yule mama wetu pale, kuna wengine huku. Mimi nakuhakikishia, najua shida ambayo unayapitia. Najua raundi hii kuna wenye wamekaa hapa watapata leo, shule inafunguliwa, haujui mtoto ataendaje shule. Lakini mimi nakuhakikishia babangu, mamangu ambayo ako hapo na wengine wote, nitahakikisha niwaletee checks. Si hiyo itakuwa ni sawa? Na pia kuna wale wenye round hii nimewaambia umefaulu first round, lakini last time pia niliwatumia message nyingine ati hawajafaulu. Si wao wako? Wako. So nilikuwa nachagua hii kitu random. Unaona yeye ako last time hakupata, alipata second round, lakini this time anapata first round. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi mwenyewe nitarudi hapa niwashughulikie. Hiyo tumeelewana vizuri? Kwa hivyo kama nilikuambia haujafaulu kupata check, hakuna haja ukae hapa the whole day, kwa sababu mimi niko hapa. Hakuna haja ukae hapa, inamaanisha check yako haiko hapa. So kwa bahati mzuri mimi naona tu usichukue time yako hapa, enda ufanye shughuli, hakuna haja ukae the whole day. Sio, inaeleweka vizuri? Kwa heshima. Kwa wale ambao wamefaulu, ukishapata cheki yako, tafadhali uende shughuli, nibaki na wengine wachache niwamalizie, mimi nirudi bunge. Venye nimevaa hivi sijangi ground kama nimevaa suti, ni kwa sababu tuko na bunge jana, leo na kesho. Lakini nilisema wacha ni suspend hiyo bunge kidogo, nikuje nihudumie watu wangu, nikishamaliza ndio nirudi huko. Sio iko sawa? Juu nyinyi ndio mlinichagua na huduma ni kwenyu kwa kwanza. Hiyo ndio imefanya leo niwe kwa nimevaa suti hivi. Hata